Mara nyingi kinachomtofautisha msanii Rayvanny Vanny Boy na wasanii wengine ni utofauti wake wa kunyamaza pale mambo ambapo yanakuwa ya moto sana. Yeye huwa anakaa pembeni na kunyamaza kabisa most of the time. Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye si wa kwenda mbele zaidi kuzungumza mambo yake. Hivi karibuni kumekuwa na story kubwa sana ambayo imethibitishwa tuseme indirect kwamba tayari hayupo katika record label ya WCB, na hiyo iko wazi kabisa. Hata Nasib mwenyewe alithibitisha kwamba mwaka huu pia kuna baadhi ya wasanii ambao wataondoka WCB kwa sababu WCB imeshakuwa kubwa, inatakiwa watu wafanye kazi na kuondoka kwenda kufanya kazi maeneo mengine. So hiyo iko wazi kabisa. Sasa kwa mara ya kwanza tangu kuondoka kwa WCB na kuonekana wazi kwamba hayuko, anakuja na bonge moja la surprise kwa mashabiki zake, na hii kweli katangaza bonge moja la tour ambalo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni issue ya kitofauti na ya kipekee sana. Ni mtu ambaye saizi anajifunza namna ya kufanya promotion. Of course, Next Level Music inaenda to the next level. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Unajua ni nini ambacho Rayvanny ameamua kuja nacho safari hii kama sehemu ya kukuza kipaji lakini pia kutanua Next Level Music? Ungana nami sambamba kwenye hii video popote pale ulipo. Jitahidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Share link yetu popote utakapokuwepo, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Yes, kama nilivyokujulisha kwamba sehemu ambayo unapata elimu, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali ni Hatua TV. Sasa moja kati ya tukio kubwa ambalo lime make headline by the way kwa tasnia ya muziki nchini Tanzania kwa sasa ama katika kiwanda cha muziki ni ishu ya bwana Rayvanny kutangaza ujio wa tour moja kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo ni sehemu ya kumpromote msanii wake, ni sehemu ya kumpromote Mac Voice katika record label hiyo ya Next Level Music. Sasa CEO wa label hiyo ya Next Level Music na msanii wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy ameweka wazi kwamba atakuwa na album ambayo inaweza ikaachiwa hivi karibuni inayomhusu msanii Mac Voice, lakini pia na ziara ya kuzunguka matua ambayo itafanyika ama itakuwa ni ya lebo hiyo ya Next Level Music. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny Vanny Boy ameandika talented boy Mac Voice, akaweka alama za moto na akasema Mac Voice Tour plus Mac Voice album, yani akimaanisha kwamba kutakuwa na ziara ya Mac Voice lakini pia kutakuwa na album ya Mac Voice. Sasa hii ni moja kati ya issue moja kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo, maana aliweka picha ya Mac Voice akiwa amekaa ametulia chini na kuandika vitu hivyo ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakuja kutengeneza uelewa mkubwa kwamba tayari bwana Rayvanny Vanny Boy anakuja na hiyo tour. Sasa kumekuwa na comments kibao hapa, kwa mfano kuna watu kibao wakasema na mnafanana, wengine Mac Voice akasema Big Brother Chui, wengine wakasema Global Way, huku wengine wakasema gari zipo za kutosha, naamini mji utaenda kuchafuka. Wengine wanasema okay, yes. Na stuff kama hizo. Tukirejea kwenye upande wa Rayvanny, ni moja kati ya wasanii ambao kiuhalisia si watu wa maneno sana kama nilivyosema mwanzo, ni watu wa vitendo zaidi, na kipindi ambacho kiuhalisia amekuwa kimya sana ni kipindi hiki hiki cha Chokochoko, na hii inakuwa ni ishu ya kwanza ya bwana Rayvanny kuitangaza kupitia Next Level Music tangu ameondoka WCB. So nasema inawezekana ikawa ni moja kati ya exclusively ambayo ameamua kutupatia. Na utakumbuka tu hivi karibuni Rayvanny anajiandaa na kwenda kufanya show pale Congo Kinshasa, ambayo amealikwa na anasema kabisa Congo, Chui is coming for you, ambayo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Aliandika ujumbe unaosomeka hivi: Congo Kinshasa, I'm on my way. It is with great pleasure that I announce Africa Nzuri, a festival that brings together the different regions of Africa by highlighting the heritage of each of them. I will respect East Africa on 24th.
Ambayo amesema tayari Kongo Kinshasa, niko njiani na kuja. Itakuwa ni heshima kubwa sana, ni heshima kubwa sana kutangaza kwamba Afrika Zuri Festival, yani kutano kubwa la Afrika Zuri ambayo inawaleta pamoja wasanii kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika, huku wakitambua na kuheshimu zile heshima za kila mmoja wao. Nitaendelea, I mean I will represent, kumradhi, nitaiwakilisha East Africa on June 24th ambayo ni tarehe 24. So ni moja kati ya ujumbe mzuri kabisa na ni posti ambayo Rayvanny aliweka katika page yake ya Instagram na kuonyesha mafanikio yake. Lakini nyingine alionekana akiwa anapiga story na baadhi ya jamaa fulani hivi wa kizungu. Tunajua bwana mwamba sasa ni global way sana, na kama ameweka hicho kivideo ambacho hakikuwa na sauti bado akiwa na alama ile ile ya global way, kwa maana ya kwamba mwamba ni mtu ambaye saizi yupo katika ile hali ya kimataifa zaidi. Lakini post nyingine alimtag rafiki yake wa sasa ambaye ni kama family friend Maluma, ambavyo alikuwa na ni siku yake ya show na stuff kama hizo. So ukizungumzia uhalisia wa Rayvanny, wengi wanasema kikubwa ambacho wanakitarajia ni kuona mwamba akitumia zile techniques ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitumika na kaka yake ama na ndugu yake kipindi hicho akiwa Wasafi, kuhakikisha kwamba naye ana push record label yake inaenda mbali zaidi. Na ukizingatia kwamba huyu mtu kweli huwa hakurupuki, ukiangalia yeye mpaka saizi bado amemtangaza msanii mmoja tu ambaye anataka, kama alivyosema atamani kukusanya wasanii wengi sana afu akashindwa kuwapeleka sehemu wanapotakiwa kufika. Hivyo ameanza na mmoja, lakini baadaye nafasi zitafunguliwa, milango itafunguliwa kwa watu wengine. Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine inabidi tusapotiane. Sasa issue watu wanakuja ku comment kwamba huyu tayari ameshakuwa ni mjukuu wa Diamond Platnumz, so WCB lazima wasapoti itikadi, lazima wasapoti struggling, lazima wasapoti hii tu ambayo inakuja na Mac Voice. To be honest, kweli Mac Voice tayari ni moja kati ya vijana ambao wanakumbatiwa na Wasafi Media kwa ujumla, lakini pia wanapata sapoti kubwa kabisa kutoka kwa fan wa WCB. So kuondoka kwa Rayvanny WCB hakuwezi kumpunguzia wale wafuasi kama ilivyokuwa kwa Harmonize, kwa sababu anaondoka into peaceful way, na ndio maana mpaka saizi pia Country Wizzy ye mwenyewe haijamuondolea wale fan waliokuwa wakimfuatilia akiwa Konde Gang, kwa sababu waliondoka into peaceful means. Na ndo kitu ambacho tunakiomba ama tunakililia siku zote kwa wasanii wetu kwamba kama mnapomalizana isiwe vita, malizaneni kwa amani, kwa sababu maisha yanaendelea siku hadi siku na ni lazima yaendelee no matter what. So congratulations to Rayvanny, congratulations kwa Mac Voice, hongera kwa kuwa sehemu ya mwamba ambaye katulia anafanya vitu, lakini pia punguza, maana kuna kipindi Mac Voice naye ataka ajitingishe na kuja kumwattack bwana Harmonize, akiweka wazi kwamba beef ya Harmonize na bosi wake Vanny Boy ni mpaka kifo na stuff kama hizo, maneno ambayo kwa kweli wengi waliyahukumu kwamba hayakuwa poa na hayakufaa kutumika katika media, kwa sababu yeye ni msanii, maisha lazima yaendelee. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.